Ndugu zangu, nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kufika leo hapa. Niliombwa kufanya kazi hii muda mrefu sana, lakini ikawa na ufinyu wa nafasi, lakini pia ilikuwa heri kwa sababu ilikuwa inampa mwekezaji nafasi pana ya kujiweka vizuri zaidi. Kwa hiyo leo nashukuru Mungu tumefika na tumeifanya kazi hii ya kuweka jiwe la msingi wa kiwanda hiki cha Mkwawa. Kiwanda ni Serengeti, si ndio? Kiwanda cha Serengeti. Nawashukuru kwa kuchagua uwekezaji au kuwekeza ndani ya Tanzania, jambo linalodhihirisha kwamba mazingira ya biashara yanaendelea kuimarika ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile niseme tu kwamba kiwanda hiki kina umuhimu mkubwa sana kwetu serikali, lakini na taifa kwa ujumla, kwa sababu kiwanda hiki kama mlivyosikia kinaleta ajira kwa vijana wetu. Wakati napokea maelezo, nimeambiwa kiwanda hiki kwa sasa kina wafanyakazi si chini ya 7,000. Lakini kitakapokamilika kuanzia kiwanda cha awali kile kule ambacho kinachakata tumbaku na kitakapokamilika hiki cha kutengeza sigara, tutakuwa na wafanyakazi si chini ya 12,000. Hii ni ajira kubwa kwa vijana wetu. Tunashukuru sana wawekezaji. Lakini kiwanda hiki mmesikia Mheshimiwa Waziri alisema kwamba mauzo ya mazao ya tumbaku kwa mwaka ulioisha yalifikia dola milioni 400, dola milioni 400. Sasa hii ni kwa viwanda vyote vilivyopo nchini, lakini sehemu kubwa ikitokana na eneo hili la Mkwawa Leaf. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunawashukuru zaidi kwa kuongeza mapato kwa wakulima, kwamba bei sasa imepanda na kama alivyotaja waziri kutoka dola 1.4 mpaka dola 2.4, si haba, wakulima wamepata soko zuri la kuuza mazao yao ya tumbaku. Lakini jengine ambalo nawashukuru wawekezaji hawa ni kuwapa nguvu wakulima na kuwapa ari ya kulima zao hili. Kama ilivyosemwa hapa mwanzo, kulikuwa kuna magredi kadhaa ya tumbaku na kulikuwa na daraja la mwisho ambalo halinunuliwi. Wakulima wanabaki na majani yale nyumbani au shambani. Lakini sasa kiwanda hiki kimeweza kuchukua kila kitu. Na nilipofika ulinipitisha kwenye mabanda maonyesho, nimeona jinsi mnavyofanya kwamba katika jani la tumbaku hakuna kinachotupwa. Kuanzia jani lenyewe, zile wanasema nini, mishipa ile veins zinazoshika lile jani lenyewe, hata kile kiungio cha jani lenyewe, kila kitu ni mali na kila kitu kinachakatwa na kuuzwa katika eneo lake. Kwa hii imempa faida kubwa mkulima kwamba sasa hakuna kinachotupwa. Hata ile ilikuwa ikiitwa haifai, reject, lakini sasa ina soko na inachukuliwa. Nawashukuru sana kwa kumpa ari mkulima ya kulima zao hili. Lakini jengine nataka niseme katika hili, nitoe rai kwenu kusimamia utekelezaji wa mkakati ambao unakwenda kuwapa nguvu zaidi wakulima kulima zao hili. Kwa hiyo niwatie nguvu muendelee kusimamia mkakati ule ambao mmeupanga. Na niwasihi kuunga mkono juhudi za serikali katika uhifadhi wa mazingira. Na hili nataka niwapongeze, nimeona kwenye maonyesho kuna banda lina vimitimiti pale ambapo kwa kiasi kikubwa mmefungua mashamba ya misitu katika maeneo mbalimbali na mnasaidiana na serikali katika kukuza mashamba yale ya misitu. Lengo lenu lilikuwa ni kuwarahisishia Watanzania hasa wanawake, kwa sababu mapori haya mnayopanda ni mapori ya kuni. Lakini hapa mimi naomba niwaombe, pamoja na kwamba tunapanda mapori yale ya kuni, na naomba tupande kwa wingi zaidi, lakini sasa hivi Tanzania tumekuja na jambo jengine tunaita nishati safi ya kupikia. Kuni bado sio nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunataka mpande misitu ile, na mimi nawatia nguvu, Lakini bado mtuunge mkono kwenye masuala ya nishati safi ya kupikia. Kwa hilo ni wajibu wa kampuni, nami naomba kuweka ombi hilo kwamba mtuunge mkono kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini swala jingine kwenye mazingira, natiwa moyo na mpango wenu wa kuja na hiyo tumbaku ya kukauka kwa jua, ile method ya kukauka kwa jua, na mmeniambia kwamba mtaanza na 30% ya wakulima waanze kuingia kwenye mpango huu. Sasa hii ni ya kuanzia, lakini hili nalo ni watie nguvu kwamba mjielekeze kwa wingi huko. Anzeni na hiyo 30%, lakini kila tunavyokwenda wakulima wengi zaidi waingie kwenye mpango huu, ili wasiende wale wakina Bashe kule wasimame sasa kukata miti yetu na kufanya sasa maeneo ambayo yalikuwa na rutuba kule Unyamwezini na Usukumani sasa linakuwa jangwa. Kwa hiyo pamoja na kupanda miti, lakini twende kwenye mwelekeo huu wa kukausha kwa nguvu ya jua. Mkiwasomesha wengi zaidi, basi wengi zaidi watafanya, na wengine wakiona wenzao wanafanya, na wenyewe watataka kujua, na wenyewe watafanya. Mtakuwa na wateja mpaka mtasema sasa mmezidiwa, hamuwezi. Mimi niwatie nguvu sana, anzeni huo mpango ili tukinge mazingira yetu. Jengine katika hili, kiwanda hiki kinatanua sana uzalishaji na kitatanua sana usafirishaji wa mazao ya tumbaku. Nilikuwa nanong'ona na mwekezaji hapa, namuuliza asilimia ngapi ya hii tumbaku itavutwa Tanzania, akaniambia 5% tu, iliyobakia yote itakuwa kwa export, kwa kusafirisha. Nami nashukuru hilo. Lakini pamoja na hayo, hata ile 5% itakayovutwa humu ndani itakuwa na kiathari kidogo. Na kama mnavyojua, kama serikali tumekuja na mpango wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunatarajia kiwanda hiki kitaweka kamkono kake kidogo, katozo kadogo, kwa kutusaidia kwenye bima ya afya kwa wote, ili wale watakao kuja na vifua na kohoa kohoa basi wapate matibabu bila matatizo. Naomba mtunge mkono huko pia. Vinginevyo niwahakikishie kwamba serikali iko pamoja nanyi na kwamba tunawatia nguvu na ari muendelee na uwekezaji huu. Lakini jengine ni kwamba kiwanda chenu hiki kimebeba majina mawili mazito na muhimu kwa taifa hili, Mkwawa na Serengeti. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa kuna mambo yoyote yale ya kuharibu sifa ya majina haya. Haya ni majina mazito kwa taifa letu. Mkwawa, Serengeti ni fahari yetu. Na kama mnavyojua duniani Serengeti inashinda mazawadi kila mwaka, kila mwaka tunashinda kwa jina Serengeti. Kwa naomba muweke sifa njema ya majina mlioyachagua. Jengine kama nilivyosema, tutahakikishia au ninawahakikishia ushirikiano mkubwa katika kutimiza azma yenu ya kujenga kiwanda hiki na kwamba serikali itaendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini. Nimelichukua lile la single borrow limit na nitakaa na waziri wa kilimo, watu wa mabenki, BOT na Wizara ya Fedha tuangalie, kwa sababu ni kweli hatuwezi kuweka blanket policy ya kwamba wandani wasizidi hapa wakati uwekezaji unapishana kwa gharama. Kwa nadhani tutakwenda kuliangalia na tuone jinsi tutakavyoweza kufanya. Lakini jengine ni kwamba tukiwawezesheni nyinyi na mkiuza hivi mlivyojipanga, basi ile fedha inayotoka nje itaingia ndani. Lakini tukiwaekea uwazi mpana wageni wakope, wafanye, wasafirishe, ile fedha hairudi ndani. Kwa hiyo mimi niombe sana wale wenzangu kwenye sekta tofauti tukutane na tuliangalie hili kwa umakini mkubwa, lakini kwa umuhimu wake. Basi baada ya kusema hayo, nikupongeze sana mwekezaji, nipongeze wafanyakazi wote, management na wafanyakazi wote wa kiwanda hiki kwa makubwa mnayoyafanya, nami niwatie nguvu. Mungu awabariki muweze kufanya makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukaendelee kuchapa kazi. Asanteni sana.